Mimi nilikuwa mchapakazi sana kwenye hapo nilipokuwa nafanya kazi, nikachaguliwa miongoni mwa hao wenzangu, tukapata safari ya kwenda China. Lakini sasa kurudi ofisini ili upate ruhusa, yule mwenye mamlaka kwangu hakunipa ile ruhusa kwa sababu sikukubali kutoa rushwa ya ngono. Sio kama mnanielewa. Tulipewa safari ya kwenda China na kundi la wenzangu ambao tunafanya kazi katika hiyo taaluma, lakini mimi sikupata ruhusa miaka ya 80 mwishoni pale, sikupata ruhusa ya kwenda China kujifunza zaidi hiyo kazi yangu ambayo ilitokana na juhudi zangu mwenyewe na kwa nidhamu. Lakini kwa sababu mkuu wangu mwenye mamlaka kuhusu kutoa maamuzi niende au nisiende hakuridhia, hakutaka niende kwa sababu kila alichokuwa anakitaka kwangu hakukipata.
Nikawa naenda kliniki, lakini ikafika wakati akaniambia kwamba Asha, unaonaje ukanipa mimi kuwa na mahusiano na wewe ili mradi huyu bibi afanyiwe hichi kipimo kwa ajili ya kuokoa ili tatizo alilonalo. Mbona nahisi kama tukimfanyia hichi kipimo na tukampatia hizi dawa ambazo zina gharama atapona. Nikamwambia dokta, unaniambiaje? Akasema ni makubaliano, ukiridhia mimi nikawa mtu wako, huyu bibi yako mimi nitamhudumia na nitahakikisha atakuwa sawa. Wakati huo huyo dokta anaongea hayo maswala, tupo kwenye chumba cha private. Akasema hapana, mimi nitarudi kwa wakati mwingine, kwa wakati huu naomba uniache niende. Akasema wewe una ahadi za uongo, kila siku unaahidi uongo, dawa unachukua na ahadi za uongo unanipa. Nikamwambia kwa hili leo, yani kesho mimi narudi. Akasema sawa, nikaondoka. Nilivyoondoka nimekuja kurudi tena kwa yule daktari nikiwa nina mtoto wangu mdogo nimembeba mgongoni. Yule daktari ni alinichukia. Yaani alinichukia kiasi cha mimi kushindwa tena kurudi kuchukua dawa. Na yule bibi, na mpaka huu muda ninavyoongea bibi yangu mimi ameshafariki. Kwa sababu huduma nilikosa kulingana na uchumi sina na mwili wangu nilishindwa kuutumia kwa ajili ya bibi kupata hiyo huduma. Kwa hicho ndio kisa mkasa cha kwangu mimi Asha.
Asante.